Karibu mfuatiliaji wa chaneli ya Kaka Fred. Leo kama kawaida nazidi kukuletea simulizi tofauti tofauti. Leo nakuletea simulizi kuhusu aina mojawapo ya ndege anayeaminika kuleta majanga au misiba tofauti tofauti. Bumu. Bumu au bundi ni ndege mkubwa mwenye macho makubwa anayeruka usiku tu na anayedhaniwa kusababisha majanga. Je, ni kweli kwamba bundi huleta au husababisha majanga? Andamana nami kwenye meli yetu, naamini utastaajabika na utafundishwa usiyoyajua. Bundi pia huitwa bumu au babewana au babe watoto. Kuna aina zaidi ya aina 200 duniani za bundi. Tuna aina 30 za hapa Afrika au bundi wanaoishi Afrika kulingana na utafiti wa chuo kikuu cha Harvard kule Uingereza. Kunazo aina 15 hapa Afrika Mashariki za bundi. Je, bundi hawa wana sifa gani? Bundi kuna aina nyingi, wapo wadogo na vile vile wapo wakubwa. Bundi ana uwezo wa kugeuza kichwa chake chini na vile vile juu. Kwa lugha ya Kiingereza wanasema upside down. Na vile vile ana uwezo pia wa kuzungusha kichwa chake zaidi ya nyuzi 280. Kawaida ya ndege huyu ni kwamba yeye hula nyama pamoja na wadudu wadogo wadogo wanaoishi juu ya mti au mtini. Pia hula wanyama wadogo wadogo kama vile panya na wengine. Mawindo yake aghalabu hufanywa usiku. Yaani yeye huwinda usiku na vile vile kulala mchana. Ijapo kwenye sekta ya mawindo inaaminika kwamba bundi jike basi ndiye huwinda zaidi kuliko yule wa kiume. Na unapoangalia vile vile hasira, huyu bundi wa kike huwa na hasira sana kumshinda bundi wa kiume. Kulingana na utafiti wa Harvard, chuo kikuu cha Harvard, ni kwamba bundi hutaga takriban mayai 12. Japo sasa kulingana na mlo wake, namna alivyokula, namna anavyoishi, mahamehame yake na kadhalika, wingi wao basi huishia kutaga mayai kati ya mayai 4 na mayai 5. Bundi ana uwezo wa kuona zaidi ya mara 7 kumliko binadamu. Yaani ina maana kwamba windo linapokuwa mbali basi ana uwezo wa kuona. Na sifa hiyo inaoana na sifa ya ndege mmoja basi aitwaye mwewe. Vile vile ndege hawa wawili wana sifa za kuona kwa umbali sana. Bundi huwa na sifa za kujifananisha na mazingira, hivyo inakuwa vigumu sana kumshambulia, hasa anapokuwa juu ya mti, basi hujifananisha na mti huo. Tunapomwangalia pia katika mazingira yake ni kwamba yeye huishi juu ya mti au kwenye shimo, sampuli tu ya ndege moja aitwaye gogota. Kwa hiyo mazingira yake vile vile huwa juu ya mti. Bundi mara nyingi basi aliye na uwezo wa kuishi katika mabara yote duniani. Yaani ana uwezo wa kuishi mabara yote. Kwa hiyo yale maeneo ya barafu nyingi basi ndipo anapoogopa sana kuishi huyu bundi. Kisha sasa turejee moja kwa moja kwenye nadharia ambayo huaminika sana na watu kwamba bundi husababisha misiba na majanga. Je, hilo ni kweli? Mtazamaji wangu wa chaneli ya Kaka Fred, na kuhakikishia hii leo kwamba hiyo nadharia huwa mbovu na si kweli. Lakini je, hilo linajiri vipi? Ukweli ni kwamba bundi ana uwezo wa kunusa harufu ya mzoga kwa umbali sana. Kwa mfano sisi binadamu tuna seli nyingi za mwili, na mtu anapoaga ama anapoelekea kuaga huwa na hatua tofauti tofauti.
Kwa mfano, seli za mtu zinapoanza ama zinapoelekea basi kuoza na kuisha kwa hatua za mwanzo ama hatua za mwisho mwisho, basi uwezo ni kwamba ndege samani bundi sasa huyu ana uwezo wa kunusia zile seli za mtu anayeelekea kuaga au kufa. Basi ndo hiyo hiyo huyu tokea, kwa maana endapo basi nyinyi mna mgonjwa karibu, kwa hiyo yeye ana uwezo wa kunusa na kuhisi zile seli zilizooza za mtu. Hivyo basi yeye huja na kutua karibu na mti ambao mgonjwa yupo, na kwa kuwa ni binadamu na hana uwezo wa kwenda kuchukua mzoga huo, basi huishi pale kwa kupiga nduru ama kwa kutoa ule mlio wake, ishara kwamba ndiyo nimeona windo langu lakini nimeshindwa kulifikia. So bure basi baadaye anapoondoka msiba huripotiwa pale. Sasa sio kwamba hao wamelinganishwa sana na zile tasnia za kishirikina kwamba wao wametumwa na mganga, la hasha. Bila shaka huwa ni vile seli za mtu zinapoelekea kuisha au kuoza, basi bundi hunusia, na anapokuja juu ya mti hushindwa sana kwenda kuchukua mzoga huo na kuula kwa sababu ya seli zilizooza, japo hajafa. Kwa hiyo anapoondoka, nadharia hiyo kwamba palikuwepo na bundi na akaondoka, basi ndiyo inayofanya watu waamini kwamba bundi huleta msiba. Kwa hivyo zidi kufuatilia, nitazidi kukuletea nadharia nyingi unazozijua na usizojua. Kuwa na wakati mwema.